Niseme nini, lakini kimsingi sikutarajia na wala sikuwaza kwamba wanakuja kufanyiwa kitu kama hiki hapa. Niseme kwa moyo wangu wa dhati kabisa, nimefurahi mno. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukio lililofanyika hapa si dogo, ni nadra sana. Kuna mmoja anasema ametrendi sana kwenye mtandao, anasema hii ni ya wachache, na mimi niseme hii ni ya nini? Hii ni ya wachache, na wachache wenyewe ni wa Bugarama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kukipongeza sana Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii ya Bugarama, ikiongozwa na mwenyekiti wake, ikiongozwa na wajumbe wa kamati ya siasa jumuiya, pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sifahamu ni nani alikaa akawaza wazo hili, lakini wazo hili naamini kabisa lilianza kwa mmoja, likaenda wa pili, likaenda wa tatu. Matokeo yake wanachama wote wakasema hapana, ulikuwa umechelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukio la leo linanifundisha kitu na linanipa deni kubwa sana. Mnaendelea kunipa mzigo mzito sana kuhakikisha ya kwamba naendelea kutekeleza majukumu ambayo nyinyi wananchi wa jimbo la Msalala, lakini pia wanachama na wananchi wa kata ya Bugarama, kuendelea kuwatumikia kwa moyo wa dhati kikweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbele yako nataka kuahidi, nichukue fursa hii kwanza kabisa kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yote haya yanayotokea hapa ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wasaidizi wake huku chini tunapopokea kero na changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunampelekea Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na bila kinyongo chochote kile anatutimizia. Leo mtakuwa mashahidi. Tukio la leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wananchi wenyewe bila kuambiwa na mtu yoyote, kwa ridhaa yao wametoka na kuja hapa kutueleza na kutupongeza kwa kazi nzuri iliyofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata ya Bugarama na jimbo zima la Msalala, kama alivyosema mwenyekiti wa UWT, ni fedha na miradi mingi sana imekuja kwenye jimbo la Msalala, haijawahi kutokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku zote ninapofanya kazi na kutekeleza majukumu, jambo moja la msingi huwa ninawafikiria na kuwawaza na kuwatanguliza mbele wananchi wa jimbo la Msalala, lakini pia wananchi wa hapa kata ya Bugarama.
Asante sana baba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na changamoto kubwa sana ya vituo vya zahanati kwenye kata hii, lakini leo tunapozungumza zahanati zote zimekamilika kwenye kata hii ya Bugarama. Lakini sio kwenye kata tu ya Bugarama, ni jimbo zima la Msalala. Viongozi wako pale wataniambia. Tulikuwa na maboma zaidi ya 34 na maboma tayari yote tumeyakamilisha, yamekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tuna changamoto kubwa ya vituo vya afya. Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi, nilipompelekea hoja ya kuwa na vituo vya afya kwenye baadhi ya maeneo, akasema haina shida mwanangu, nenda kawaambie tutawapatia fedha. Akatupatia fedha milioni 500, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukajenga kituo cha afya Isaka kikakamilika. Akatuongeza fedha nyingine milioni 500 tukajenga kituo cha afya kata ya Mwaruguru kikakamilika. Akatuongeza fedha nyingine milioni 500 tukajenga kituo cha afya Bulige kinakamilika. Akatuongeza fedha nyingine milioni 400 kujenga kituo cha afya Segese na sasa kinakamilika. Hajaishia hapo. Juzi ametuongeza fedha nyingine milioni 400 tunaanza ujenzi wa kituo cha afya kata ya Mwanase. Haijaishia hapo. Nikasema kuna mvutano mkubwa, hebu tuamue Mheshimiwa Rais. Tumekuwa na mvutano mkubwa kati ya Bugarama na Bulyanhulu kwenye jambo la kituo cha afya. Mama Samia Suluhu Hassan akasema nenda kawaambia wana Bulyanhulu na wapatie milioni 500 watafute eneo tuwajengee kituo cha afya. Tayari tumepewa milioni 500, tutajenga kituo kingine cha afya kata ya Bulyanhulu na wao waweze kujitegemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya wanayoyasema wananchi yana ukweli 100%. Si tu katika kata ya Bugarama isipokuwa kwenye kata zote tumepeleka miradi hii ya afya. Lakini tulikuwa hatuna umeme kwenye maeneo mengi. Daktari Samia Suluhu Hassan akatupatia fedha zaidi ya bilioni 18 Kuhakikisha kwamba tunapeleka umeme kwenye maeneo yote ya vijijini, na tunapozungumza hivi ni takriban vijiji 24 tu vimebaki na vingine vyote vimeshapelekewa umeme. Lakini hakuishia hapo. Tulipopeleka kilomita moja moja kwenye maeneo hayo, kukatokea ugomvi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwamba umeme nguzo hazitoshi. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akasema nenda kawaambie wanamsalala tunawaongezea nguzo 40 40 kwenye kila kijiji ili waweze kupata umeme wote. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Nimeenda ziara India, nimeenda ziara Pakistani, nimeenda ziara China, nimejifunza mambo mengi mazuri yanayohusu kilimo, yanayohusu nishati, yanayohusu ujasiriamali. Nia yangu na lengo langu na deni ambalo leo nyinyi mmenionyesha, nimeendelea kunipiga teke kuhakikisha ya kwamba niongeze kasi katika kuhakikisha ya kwamba tunaenda kuhakikisha kwamba yale ambayo tumetarajia kuyafanya yanaenda kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, jiografia ya kata zetu mbili Bulyanhulu na Bugarama, tatizo kubwa hapa ni miundombinu, ajira. Na ndio maana tukasema kwenye sekta ya ajira tunataka tuunde mfumo ambao utakaowezesha kampuni na za wazawa kufanya kazi hapa. Kazi hiyo imeshaanza. Na ndio maana hata vijana walipokaa siku ile niliwaambia vikao, nikawaambia tulieni, ninakuja. Kazi kubwa mnayotakiwa kufanya ni nyinyi kuhakikisha kwamba mnaanza kutengeneza kampuni na kusajili. Wakina mama, undeni kampuni zenu zisajirini, alafu niachieni mimi mbunge wenu mje mniambie nimeshindwa. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza kwenye sekta ya ajira, tunataka shughuli ambazo zinatakiwa kufanywa na Watanzania, shughuli ambazo zinatakiwa kufanywa na Wanabulyanhulu na Bugarama zifanywe na wazawa ambao wana uwezo. Nilifanya hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichukua baadhi ya wazee hapa akiwemo mwenyekiti, tukaenda kukutana na meneja wa mgodi. Alisema, mzee ataniambia yuko hapo shuhuda. Alichosema ni kwamba ikitokea nimewapa kazi mtafanya kazi gani? Aliwauliza swali hili, wakatafutana. Wakasema tupe muda tujipange. Uongo mzee? Akasema tupe muda tukajipange. Sasa nataka niwaambie, mimi mkiniambia jambo nilifanyia kazi kweli kweli. Jipangeni. Tumieni afisa maendeleo ya jamii awaeleweshe, msajili kampuni zenu, bunini nini mnataka kufanya, na mkimaliza hapo tutapambana kuhakikisha kwamba fursa zilizopo mgodini mnazipata. Na juzi waziri wa madini amekaa kikao Mwanza, akawaita wote wanaotoa huduma kwenye migodi kuendelea kuwaambia lengo la serikali, nia ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wazawa wananufaika, na sisi tunataka tunufaike kwenye maeneo haya. Afya tumetekeleza. Katika huduma ya elimu tumejenga. Ukienda hapa mashule tumepeleka shule, tumeenda Ilogi ipo shule sekondari mpya na maeneo mengine Bunango na maeneo mengine. Ukienda Bulyanhulu tuna shule zaidi ya 4 mpya tumemaliza. Katika sekta ya elimu changamoto tumeanza kuimaliza. Na kwenye sekta ya afya niseme tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejipanga na nimeongea juzi na watu wa mgodi, nimewaomba kwamba hakikisheni zahanati hizi zinazozunguka mgodi kwa maana ya vijiji 14 vinapatiwa vifaa vyote vya kisasa vya afya. Ni siri ambayo nimeitoboa tu, nimefurahi Mheshimiwa Mwenyekiti. Nitaka tuwafanyie surprise, lakini tayari wamekubali, wataenda kutuletea vifaa vya afya kwenye zahanati zetu zile zote za vijiji 14. Hapo niliwaambia tengeni fedha mjenge private ward kwenye kata ya Bugarama. Haiwezekani watumishi wanaofanya kazi mgodini wanarudi huku wakiugua mpaka labda waende ndani mgodini, na wakitoka hapo watoke waende Mwanza au Kahama. Tukasema hapana, tunaomba mje mjenge private ward hapa kwenye kituo chetu cha Bugarama, ili hata mtu yeyote atakayeugua hawezi kwenda kupatiwa huduma ambayo akienda Mwanza anaipata, akienda Geita anaipata, lakini wafanyakazi wenu wote waje hapa. Walitenga fedha kiasi cha shilingi milioni 200, wanajenga private ward hapa. Itakuwa ni wodi pembeni tofauti na ile ambayo itahudumia, itatoa huduma nzuri za kisasa kwenye eneo lile ambalo itatoa huduma kwa wafanyakazi wao na wananchi sisi wenyewe. Na kwa kuwa serikali ina nia ya kuanzisha huduma ya bima kwa wote, maana yake tutaenda kunufaika, tutakuwa na kituo hicho kipo, lakini tutakuwa na private ward hiyo ya kisasa. Kama ukienda Bugando unaenda unakuta kuna private na nini na government. Teni msimame mfanye vizuri, tuvuke na nyinyi kwa sababu mnafanya kazi vizuri.
Niendelee kuwapongeza, endeleeni kusaidia wananchi, na mimi niko nyuma yenu, nitawasaidia kile ambacho mnataka. Mimi nitasema, nitasimama. Na baadhi yenu nimeshaletea malalamiko yenu wenye viti, na nimeshasikia na nimefanyia kazi na nimeyafikisha sehemu husika, na wamesema watawaongezea, lakini tendeni haki. Mtende nini jamani? Hey, acheni kugombana gombana, acheni kufanya nini? Kwa sababu hiyo ndio changamoto yetu sisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ni lazima na hili niliseme hapa, jamani, wote sisi ni wananchi, si ndio? Wote tuna haki sawa. Mwenzio akiunda hiki na wewe tengeneza hiki. Msitake mwenzio kaunda hiki na wewe unataka hiko hiko, matokeo yake ni ugomvi. Sisi tumeelewana jamani? Leo tumefanya kazi kubwa sana hapa kuhakikisha kwamba tunaanza kuotoa wale ambao wana kazi ambazo zinachukuliwa na watu wengine zifanywe na wazawa hapa. Lakini wakati mwingine wale ambao wamepata hawa hao tunaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe, tunamalizana wenyewe kwa wenyewe, na hiyo ni mbaya sana. Nataka niwaambie, tamaa sio nzuri. Wakibuni wenzio, buni na wewe kingine, alafu sema umekosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo mambo mengi sana. Wananchi wangu hawa naomba niishie hapa. Nawapenda sana, tuko pamoja. Asanteni sana.